Huu ni msimu wa mvua, lakini pia ni msimu wa kilimo. Watu wanaandaa mbegu, wanaandaa mashamba ili waweze kulima. Na Jumapili hii naenda kubariki mbegu pamoja na udongo ili ukamwage pale uweze kupata mazao mengi sana. Mungu ndiye anayebariki, lakini haya mema yanatoka kwenye ardhi. Isaya 1 mstari wa 19. Mema yanatoka kwenye ardhi. Chakula, nyumba ni udongo, magari, madini ni udongo, hata mwanadamu mwenyewe naye ni udongo. Kwa hiyo Jumapili hii nitabariki hizi mbegu na kukaribisha sana hapa Iringa, Zizi la Ng'ombe. Nitumie ujumbe mfupi unaosema mema kutoka kwenye ardhi, mema, baraka kutoka kwenye ardhi kupitia huyu Mungu wetu kwa jina la Yesu Kristo, baraka zinakuwa kubwa sana. Nitumie ujumbe mfupi tu unaosema mema ya ardhi, baraka za ardhi, baraka kutoka ardhini. Mungu ndiye anayebariki. Nitumie ujumbe huo mfupi tu na waweza kuambatanisha sadaka yako. Ujumbe huo utume kwa namba 0754 80 26 72. Naitwa Bishop Dr. Boaz Solo. Karibu sana. Sijaanza leo, nina zaidi ya miaka 30. Watu wengi nimewabariki, watu wengi nimewatamkia mema na wamelima na wamefanikiwa. Na hii sio kwa ajili ya kilimo tu, hata baraka za biashara. Mungu alipoona Adamu amekosea, alimwambia usimpe mema, huyu atalima, atakuwa miba na michongoma itamzalia. Lakini Kaini akaambiwa usimpe mema, wewe ardhi usimpe mema, atakuwa mtu wa kutangatanga na kuhangaika. Nitabatilisha hiyo na kusema ardhi, mpe mema huyu. Nitaiambia ardhi, na ardhi ina masikio, inasikia. Ardhi ni kama notebook, inaandika. Inaweza iliambiwa andika habari za mtu huyu, hatafanikiwa. Mimi nitasema utafanikiwa. Jumapili hii karibu sana na Mungu akubariki. Nitafurahi sana kukuona hapa Zizi la Ng'ombe, Iringa mjini. Tuma ujumbe huo, usichelewe, usichelewe, usipoteze baraka hizo. Ninakupenda katika jina la Yesu.